Tupo kwenye wiki la kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa kutembelea miradi pamoja na kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mkuu wa mkoa ndiye msimamizi sasa mkuu na wenzangu wote katika wilaya tunaotekeleza miradi hiyo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameidhinisha fedha hizo pamoja na halmashauri zingine zote zinazozunguka mkoa wa Dar es Salaam. Miradi ambayo ipo katika mkoa wa Dar es Salaam katika kila sekta ni miradi ya mabilioni ya fedha, lakini katika miradi michache iliyochaguliwa kutembelewa katika wilaya ya Kinondoni ni miradi ambayo ina thamani ya bilioni 1 na milioni bilioni 7 point 1, bilioni 7.1. Ni miradi ambayo ipo imezagaa kwenye elimu, kwenye afya, lakini zaidi pia ni miradi ambayo imezagaa pia kwenye sekta zingine za barabara. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba sisi jukumu letu ni kusimamia miradi hiyo kwenye viwango ili kuwe kuna value for money. Lakini zaidi pia ni kuhakikisha kwamba miradi hiyo inakamilika kwa wakati, na kwa mfano miradi ya shule basi inakamilika kwa wakati, inabeba watoto kwa wakati, lakini zaidi pia inakuwa katika kiwango cha magorofa kama ambavyo tumeona baadhi ya shule. Tumetoka shule ya Godi Ngondwe, tumetoka kwenye baadhi ya shule pale Changanyikeni, kuna shule zingine ambazo zimekwisha tembelewa jana kule Temeke na sehemu zingine. Ni shule ambazo zinajengwa kwenye kiwango cha gorofa kwa sababu ya potentiality ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na kuzuia msambao wa majengo. Kikubwa nachoweza kusisitiza ni kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake sisi ndio tunatekeleza, lakini kimetutuma na kina wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia miradi hiyo kwa utimilifu.
Kubwa, matumizi ya fedha yalingane na kazi husika. Matumizi ya fedha yalingane na kazi husika. Kazi ni nzuri sana sana, lakini tunashukuru kwa hali zote zilivyo, hali halisi tunashukuru sana, tumeona na tumefurahi. Kwa ujumla kazi inakwenda vizuri, majengo yanajengwa vizuri, mafundi ni wazuri, barabara ni nzuri sana. Alafu mimi nazijua hizi barabara kwa sababu mimi Dar es Salaam vyote viwanja vyangu hivi nazijua, na maoni ya wananchi kwa ujumla maeneo haya wamefurahika sana na hizi barabara. Tumeuona huu mradi, hata wenzangu wamenikonyeza wasema, mwenyekiti sema wewe tu, mradi ni mzuri. Tumeona pia na kiwanja chetu pale cha KMC, kiwanja kizuri. Tukipata hela jenga barabara za lami, kila sehemu wanataka barabara za lami. Lakini pia Mama Samia, rais wetu kipenzi, ametupa tena mradi wa DMDP phase 2. Kwa hiyo Dar es Salaam tutanufaika na barabara nyingi za lami. Makofi mengi.
Na kujaga hapa saa 1 kamili asubuhi, saa 1 kasoro asubuhi kuja kuangalia fundi na fili anaelewa hiyo kwamba jinsi gani ambavyo tuko serious kwenye kusimamia miradi hii ya maendeleo. Lakini nitumie nafasi hii pia kwa mwenyekiti, tumshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa, sijui yuko wapi hapa. Kwa kweli tulipokea milioni 475. Yeah. Milioni 475 ndo tumeletewa hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sehemu nyingine tumepokea hela za namna hiyo. Dar es Salaam ujenzi ni wa kwenda juu. Tuna shida sana ya maeneo, na hapa kama ambavyo umeona mradi huu ni wa shilingi bilioni 1 milioni 158. Sasa tulioletewa mkurugenzi, of course zote ni hela za Mheshimiwa Rais, lakini zinasimamiwa kwa niaba yake Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wetu. Kwa ile top up ni mkurugenzi wetu, ni mstahiki meya. Naomba tuwapongeze sana kwa jinsi ambavyo wamepokea. Si hapa tu, mimi nafahamu tuna maeneo 8 tunajenga majengo haya ya kwenda juu, na sehemu zote hizo wameendelea kuongeza hela.
Sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipenzi chetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan anahangaika usiku na mchana kutafuta pesa kuwasaidia watu wanyonge na watu maskini. Kwa hiyo kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni serikali yetu. Lazima tukaangalie, tushuke chini ili tuone pesa zinazokwenda zinatimia na zinafanyiwa kazi ile ambayo iliyoombewa na pesa zimeenda. Kwa sisi tumefanya ziara kwenye majimbo hayo na kwenye hiyo miradi, tumeona pesa zinazokwenda ni pesa zinakwenda vizuri na zinatumika kama zilivyoombwa, na nimpongeze mstahiki meya na timu yake Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigambo, la jimbo la Kinondoni na Kawe kwa usimamizi mkubwa mzuri wa kusimamia, na wataalamu wetu wametuonyesha kwamba Kinondoni pesa zikiletwa basi usimamizi unakuwa mzuri. Kwa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Abasi Zuberi Mtemvu, na sisi kwenye timu yetu ambayo mimi nikiwa nikiongoza nikiwa na katibu wa chama, sisi tumeridhia katika ile miradi.
Ujenzi wa kituo cha afya ambacho kinajengwa katika kata ya Kinondoni kwenye jimbo la Kinondoni. Tuna shule ya sekondari ya Makongo, lakini tuna shule ya sekondari nyumba za walimu katika shule ya sekondari ya Godwin Gondwe kwenye jimbo la Kawe. Lakini vile vile tumetembelea ujenzi wa mabweni katika shule ya sekondari Mbweni Teta katika jimbo la Kawe. Kwa hiyo ndio miradi ambayo imetembelewa ambayo yote thamani yake ni bilioni 7.